Mungu, asubuhi ya leo nimekaa, nimetafakari, nimejiuliza mengi sana kwa ajili ya ndoa zetu vijana na tunavyoendelea kuishi kwenye maisha ya kiukweli. Niseme hili mbele za vijana wenzangu wenye ndoa, wenye umri kama wa kwangu. Ndoa za saizi, wanaume kwa wanawake, tumejisahau sana. Yaani tumejisahau sana. Wakati mwingine mwanaume unaweza ukafikiria huyo mwanamke wako ulimpata kirahisi sana mpaka unaishi naye leo hapo nyumbani kwako, lakini vile vile mwanamke anachukulia alikupata wewe mwanaume kirahisi sana. Hata anavyoendelea kuishi na wewe, anavyoendelea kuishi maisha hayo, amejisahau kabisa kwamba niko kwenye ndoa. Mwanaume amejisahau kabisa kwamba niko kwenye ndoa. Kwa unakuta ni watu ambao wanaishi kuna kucha ile neema tu ya Mungu kwamba acha tu, kwa sababu kuachana si rahisi, acha tuendelee kuishi pamoja. Na kuna mwingine anasema kwa sababu nilishaingia kwenye ndoa, acha niendelee tu kuishi kwenye ndoa kwa sababu nilishaingia, lakini hakuna mapenzi yoyote, hakuna ishara yoyote ya upendo ndani ya ndoa hiyo. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani hamna ishara ya upendo, ni watu ambao wanaishi tu kwamba leo kumekucha, anaacha hela ya mboga ili watoto wale, lakini mahusiano au mapenzi na mke wake yalishaisha zamani. Jamani, tunaenda wapi? Ni ndoa gani hizi? Na ndio maana kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, kama nyumba zetu zingekuwa na video, hakika nyumba zingeongea. Najua nyumba zingeongea mengi sana ambayo yanawajili hao wanandoa ndani ya nyumba hiyo. Yaani ni watu wengine yani wanalala kitanda kimoja, lakini hawa watu wanalaliana kwa kuangaliziana migongo. Yaani hawana mahusiano yoyote. Ni kwa nini? Ile kujisahau kwamba niko kwenye ndoa. Watu walipendana kipindi kile, wanatongozana mpaka wanaoana, lakini walivyozaa na watoto tayari. Kitu kimoja ambacho pia kinaweza kufanya ndoa iyumbe au isiwe nzuri, mwanamke unapopata mtoto au watoto, unaegamia sana mawazo yako na akili zako upande wa watoto. Unaanza kuwatazama watoto, mume wako unamsahau. Umeona? Sasa umesahau kwamba mume ndiye aliyesababisha wale wote uwe nao. Umeona? Mama, funguka, elewa. Watoto wape nafasi yao, mme mpe nafasi yake. Lakini pia mwanaume amekuwa yuko busy sana na kazi, kwa sababu tayari aliomba kwamba Mungu, naomba nisaidie nipate kazi, niwe na kazi na nipate hela ya ukizi kwenye maisha yangu, maisha yangu yawe mazuri. Tayari Mungu akashampa kazi, amemweka yuko busy. Sasa ubize wake umesababisha tayari ndoa kuanza kusumbua, kwa sababu ule ubizi wake haucontrol. Haangalii kwamba huo ni muda wa kazi, haangalii kwamba huo ni muda wa ndoa, haangalii kwamba huo ni muda wa kazi, haangalii kwamba huo ni muda wa mapenzi ya na mke wangu ndani ya nyumba. Yuko busy na kazi. Kwa unakuja kujikuta hao watu wawili tayari, huyu anaangalia watoto, huyu anaangalia kazi. Kwa hapo hakuna mapenzi kabisa kwenye ndoa. Je, ni kweli wazazi wetu mliotuzaa, mliotutangulia katika ndoa, wengine mmebarikiwa mpaka mna miaka 50, mna miaka 30 kwenye ndoa, wengine miaka 40 kwenye ndoa. Hivi kweli watoto wenu tutafika kweli kwa njia hii? Hatuwezi kufika. Sawa. Vijana wa siku hizi, mabinti wa siku hizi, hatujui umuhimu wa ndoa, hatujui majukumu ya ndoa, tupo tu ndani ya ndoa. Lakini ndani ya ndoa leo tunapata tabu, tunapata shida, ufahamu ulishatoka, tupo tu kwenye ndoa. Wazazi wetu tufanyeje? Na nyinyi mlitulea katika malezi mazuri, tumekuja kwenye ndoa tukiwa tuko vizuri, lakini baada ya kukutana na hayo mambo kwenye ndoa, ya kuwa busy na kazi, ya kuwa busy na watoto, kufikiria watoto, kufikiria kazi, tayari hiyo imeisha. Jamani, hizi ndoa zetu na watoto wetu, ili tuwakuze, tuwalee, nao wawe na familia zao, wafikie ndoto zao, lazima tuwe kama wazazi waliotulea ambao wametufanya hivi leo mpaka tumekutana wote wawili tumeoana. Hebu tuwaoneeni huruma nao watoto basi. Tusiwasili kisaikolojia. Kuna wengine wanapigana, wanatukanana hata mbele ya watoto, hawaogopi. Sasa hao watoto jamani, wataiga nini? Tunawapandikiza nini? Tunawapa misingi gani kwenye maisha yao? Ina maana tayari kama mtoto anaweza kuona mama na baba wanagombana au wanatukanana ndani ya nyumba, tayari unapanda kitu kwake kwamba hata yeye pia asije akawa na uoga wala asije akawa na heshima kwa mume wake, atakuwa ana uwezo wa kujibu, maana tayari ameshazoea.
Ile hali yenu wazazi, jinsi mnavyokuwa, mlivyoishi na watoto. Kwa hiyo tayari mmeshawapandikiza kitu ndani kwao, kichwani mwao wameshaliweka. Kwa hiyo nao pia wakienda kwao lazima wafanyike vitu kama hivyo. Na wengine pia waume zao kuwaacha, wengine kutelekezwa ni kwa sababu ya kauli za ajabu ajabu. Yale maneno mama ulikuwa unatamka mbele ya mume wako, yale baba ulimpiga mama mbele ya mtoto. Kwa hiyo naye ataona hivyo ni kawaida. Kwa katika hili Mungu ninakuomba ututazame katika ndoa zetu vijana. Tumeharibikiwa mno, tunahitaji msaada wako.